Habari madam.
Safi, karibu.
Asante. Samahani, nimepigiwa simu, nimeambiwa leo nije kufanya usaili.
Umepigiwa lini simu?
Jana mida ya saa 10 jioni.
Mm.
Ya, kwa ajili ya assistant accountant.
Okay.
Ya.
Wewe ndio Selemani Omari Kizigo?
Ya, ndo mimi.
Sawa, ungesubiria bosi hajafika bado.
Vyeti vyangu?
Ungekaa napo kwanza.
Ah,
Atakapofika utaingia napo huko kwa ndani.
ah, sawa. Ah, asante.
Aya, sawa. Aya.
Ofisi yenu ndo inahusiana na masuala ya usafirishaji wa mizigo.
Eh,
Hivi ni Tanzania tu au mnaenda mpaka nchi nyingine?
mpaka nje ya nchi.
Ah, na mmejibase kwenye kago gani au ni kago yoyote ile mnasafirisha?
Eh, tunasafirisha zote zote.
Okay. Mpo vizuri sana. Nilijaribu kuangalia mtandaoni, mnafanya vizuri.
Mm. Asante sana, karibu.
Asante.
Na mwenyewe utaingia kwenye familia na wewe utafanya vizuri.
Ah, nitaenjoy maana nafikiria mshahara wangu wa kwanza nitautumia. Nitatamba nao kweli.
Okay.
Tamba nao kweli. Tena hamna hamna inawezekana nikatafuta sehemu nzuri ya kukaa.
Mungu atakusaidia.
Kwa hiyo nimekuja hapa niwasikilize kama mimi na degree. Na degree ya uhasibu.
Mm.
Kwa hiyo niwasikilize. Hamna hamna hapo hata akinipa hata milioni kwa mwezi sio mbaya. Maisha yanasonga.
Yaani kwamba yani wakupe mshahara milioni kwa mwezi na wewe ndo unaanza,
Eh, najipea nne.
ni sawa, lakini kwa maisha sijui, lakini yawezekana ikawa bahati yako, nisikukatishe tamaa, lakini kwenye maofisi haiko hivyo, kwa sababu wewe ni mgeni kwenye kazi. Umesomea hicho kitu, lakini tayari ni mgeni kwenye kazi.
Eh,
Lazima utakutana na watu ambao watakuelekeza kazi zinafanywa hivi. Wewe ulisoma kwenye madaftari huko, umesoma mavyo manini, lakini hapa sasa ndo unaingia kazini. Kuna changamoto nyingi zaidi ambazo wewe umesoma huko. Kwa lazima utaelekezwa kazi, jinsi ya kufanya kazi. Kwa hamna hamna hapo, unaweza ukakaa miezi 2 mitatu bila kupewa mshahara.
ah, ujue samahani madam, lakini mi nimefanya field kipindi niko chuo. Kwa hiyo najua kazi ninavyofanya nilifundishwa pale. Kwa hiyo sidhani kama hii itakuwa ni factor mimi kukosa mshahara.
Hapana, field yenyewe hukufanyia hapa, ungekuwa umefanyia hapa sijui, lakini ninavyojua mimi unaweza ukaanza kazi ukawa unapewa posho tu mpaka pale watakapojiridhisha kama huyu mtu anaweza kufanya kazi na sisi, anaweza kufanya kazi ofisi hii kwa kitengo hichi, unaweza ukaanza kulipwa, lakini sio hiyo pesa ambayo unahitaji wewe. Hata sisi wenyewe usinaona niko hapa ndugu yangu, ukahisi labda mimi napata hela nyingi ama nimeanza kupewa hela nyingi wakati naanza kazi. Mimi mwenyewe nimeanza hivyo hivyo kama ninavyokuambia, lakini nimeona nikueleze kwa sababu nakuona kama mdogo wangu. Maisha hayako hivyo, na hasa kwenye hizi kazi utateseka na utapata tabu sana. Na hii bahati ulioipata hapa ya kupigiwa simu, usije ukaichezea, utaikumbuka. Na bahati haijagi mara mbili, ikija mara moja imekuja. Kwa hiyo mimi cha kukushauri, utateseka huko mitaani na hapo yenyewe nahisi unaweza kuwa umeteseka sana kutafuta kazi, umepeleka barua kwenye ofisi nyingi, sijui ofisi ngapi zimekuita ukarudi, lakini umepata bahati ofisi yetu ikakupigia simu ukafika hapa. Usichezee hiyo bahati. Ukienda wasikilize wanavyovihitaji, tekeleza, ili mradi upate tu ofisi ya kufanyia kazi kwanza.
Wapi? Mimi tunafanya tofauti. Mimi najua kila kitu kuhusiana na uhasibu. Vitu vyote mimi navijua. Na kama wakitaka mimi wanipe tu siku hizi siku 3 tu na waonesha kitu naweza nikafanya. Wao wanipe miezi 2, miezi 2 yote mimi nafanya tu kazi afu silipi. Sasa nitakuwa nafanya kazi au nafanya. Sasa hapo unakuwa haina maana sasa. Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Nimejaribu kukushauri kibinadamu, nimejaribu kukushauri kwamba hata mtaa hutaki hivyo. Maisha ya mtaani ni magumu tofauti na maisha yenu mnaoishi ya chuo. Ndo na narudia tena kwa kukwambia, nitarudia kukwambia kwamba hayo sio maisha ambayo unahitaji na mtaani hakuko hivyo. Sikiliza kwanza ndo useme, au sikiliza ndo ufanye maamuzi ya kwako wewe mwenyewe
Alafu nilikuwa nasikiaga kwamba ofisini ukiajiriwa unapewa eneo la kuishi. Umeona?
mpaka utakapoajiriwa. Ukiwa kibara, ukiwa kama unafanya yani kama hivi ya
Kujitolea. Alafu nasikia ati baada ya mwaka mmoja wanapewa mkopo wa gari.
itategemea na kitengo chako wewe mwenyewe.
Eh.
Sio kila kitengo kinapewa hizo fursa, na inategemea wewe kazini huko kwa muda gani. Ina maana kuna vitu vingi, unakatiwa bima ya afya wewe na familia yako, yaani kama wewe umeoa una mke, kama una watoto, bima ya afya unakatiwa.
Mm. Ah, mimi sina mke. Sina.
Kuna yale mambo ya NHIF, NSSF.
Eh. NSSF. Eh.
Bima yetu ni NHIF na hiyo bima ya naniu ya mshahara kila mwezi wanakata NSSF.
Eh. Eh. Ya kiserikali.
Sasa ukiwa na marupurupu yako huku inakuwa afadhali. Sasa huwezi kuanza kazi kabla hivi vitu vyote haujakamilisha, hawajaanza kukata hiyo kila mwezi. Sasa ukikimbia na hiyo gari watakupata wapi?
Ah. Ah, basi.
Akijua kule ana marupurupu yake akamwambia. Lakini ukishafikisha mwaka ndo unaweza ukapata hiyo mikopo, unaweza kupata hivyo vitu vingine, lakini ukiwa umeajiriwa.
Ah, basi.
Lakini ukiwa kama hivi kibarua inakuwa ngumu kidogo.
Kampuni yenu ni ngumu sana. Unajua kampuni zingine mimi nasikiaga mtu ukiajiriwa tu pale unapewa nyumba ya kuishi, unapewa usafiri ili usiwe unachelewa kazini. Umeona? Kwa hiyo mtu hata kijiji unasikia hapa mimi nimefanya nini? Nimesoma. Umeona? Lakini hii kampuni yenu inaonekana ngumu kidogo. Umeona?
Hapana, lazima iwe hivyo ili isije ikatutia matatizoni sisi au ikatuletea shida kwa wafanyakazi, kwa sababu siku hizi kuna sheria, kuna haki ya wafanyakazi na kampuni husika na mabosi, tunaweza kuleteana shida huko mbele.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo, lazima kuwe na vipengele vigumu ili mbele isije kuwa shida.
Sasa wewe ni kama mambo mnaonea watu. Mama mnatumia sasa dogo zenu. Umeona? Tunateseka, tunasoma kwa bidii na masomo ni magumu kweli kweli. Unakuja tena huko ofisini unaambiwa ati jitolee. Eh? Na kujitolea hamna mkataba maalum kwamba miezi 2 baada ya miezi 2 unapata kazi. Hakuna maana yake, si ndio?
Hakuna mkataba maalum na unakuwa unapewa posho.
Aya, nimejitolea miezi 6.
Posho unakuwa unapewa.
Sasa posho inanisaidia nini mimi jamani? Mimi nina degree. Inanisaidia nini mimi posho?
Fikiria kama itakufaa. Kama haitakufaa basi, kwa sababu maisha ni ya kwako wewe mwenyewe, sio maisha ya bosi ama ni ya kwangu mimi. Nimekushauri kama mdogo wangu.
Maana hiyo kazi mimi itanishinda.